Hatupimi mara mbili.
Nyamazeni, nyamazeni. Nyamazeni. Nyamazeni, sikilizeni, nyamazeni. Mheshimiwa DC, naomba nikupe siri kidogo ya kijiji. Kidogo tu, naomba tu nikupe siri ya kijiji.
Kwa tukaamua hivi ili watu wasije wakajinufaisha na ardhi yenu. Ardhi yote ambayo inatumiwa kwa mahitaji aidha ya mifugo, ya wananchi, ya maji, ya nini, ya kulishia, yote itapimwa, itakaa kwenye karatasi moja. Na tutawekea mipaka. Siku mkikaa hapa kijijini mkasema leo tumepata mfadhili, tunataka kujenga zahanati mpya, au tunataka kujenga shule, au idadi ya watoto pale shuleni ni mwagiko wamekuwa wengi, kwa hiyo tunahitaji tujenge na shule kwenye sehemu nyingine au kwenye kona nyingine au kitongoji kingine. Mtakaa kwenye kijiji, mkutano mkuu, mtakubaliana, itakwenda halmashauri, watakubali. Lakini baada ya hapo nikasema lazima ije kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ili mimi na vyombo vyangu niwape kazi wajiridhishe kwamba kweli hakuna ajenda ya watu iliyojificha huku, kwa sababu acha niwaambieni ukweli, sisi tumefanya uchunguzi. Kuna maeneo unakwenda hata hapa Moita, mtu unakuta amechukua mkopo benki, anadaiwa, anataka aje ajifiche kwenye kivuli cha ardhi ya kijiji auze apate hela alipe mkopo benki.
Hamna hiyo.
Sikilizeni. Sikilize. Sikilize. Sikilize bwana. Sasa basi.
Wanabandikiza tu. Hakuna.
Tafadhali bwana, tafadhali bwana. Nilishakwambia. Tafadhali, tafadhali. Tuheshimiane. Kwa hiyo ardhi yote ambayo mtaamua kwamba inabidi iondoke au inataka itumike kwa jambo gani, au mnataka kubadilisha matumizi, mnafanyaje? Mtakaa kwenye mkutano, mtakubaliana. Mtaleta muhtasari. Tutaupitia, tutaangalia. Itakwenda halmashauri. Kwa sababu halmashauri ndio mlezi wa halmashauri ya kijiji. Baada ya hapo, tafadhali bwana. Naomba tafadhali usiniharibie mkutano wangu please. Tafadhali. Tafadhali, mimi sio mwenyekiti wa kijiji, mimi ni mkuu wa wilaya, tafadhali. Please. Tafadhali.
Ameongea tu, mwacheni.
Kwa ninyi mtakaa, mtakubaliana. Mkishaleta muhtasari kijiji, halmashauri kule na kwenyewe watafanyaje? Watapitia. Tutaangalia kwa sababu halmashauri ya wilaya ni mlezi wa halmashauri ya kijiji. Na baada ya hapo inakuja kwa mlezi wa halmashauri ambao ni mfosi ya mkuu wa wilaya. Tuna vyombo hivi vya dola. Tuna watu wa usalama, tuna watu wa TAKUKURU, tuna watu wa polisi, tuna watu wote hao. Watajiridhisha, baada ya hapo watatoa kibali, mtaendelea mbele. Lakini ardhi yote ya kwenda hapa Moita ambayo mnaitegemea kwa malisho, mnaitegemea kwa ajili ya bwawa, kwa ajili ya mifugo na matumizi yenu vile vile, mpaka na shule na nini na matumizi mengine yote ya kijamii, yote itafungwa kwenye hati moja. Na hiyo hati moja ndio nasema tutakuja kuweka hizo beacon, tuzilengeshe vizuri ili silete mgogoro, na kazi hiyo atakuja kuiongoza mkuu wa wilaya mwenyewe. Na nitaambatana na watu wengine hapa, vyombo kutoka wilayani, wataalamu wa ardhi kutoka wilayani, na nimeomba na wataalamu wa ardhi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa. Lakini at the same time tutashirikiana na serikali ya kijiji, kwa maana ya halmashauri ya nini ya kijiji ambayo inaongozwa na nani? Na mwenyekiti. Kwa sababu ndio mwenyekiti wa halmashauri mpaka sasa. Sasa shida iliyoko Moita ni moja. Nafikiri msimamo wangu umeshaeleweka. Na naomba niwaambieni ukweli. Kwa sababu sisi ni ndugu, mimi natoka Meru hapa. Sisi wa Meru na Wamasai ni wajomba na shangazi. Au uongo? Kabisa. Ndio maana tunafanana mila zetu, ndio maana hata mimi nilikwenda Skolio, nimekaa huko, nilikwenda nini kama ninyi. Kwa tunajuana vizuri sana. Shida yenu Moita ni moja. Mna siasa mingi ambazo hazina sababu ya kuwepo kipindi ambacho mnataka mfanye maendeleo, nyinyi mnafanya siasa. Ardhi yenu mimi nimesema hivi, tutailinda, lakini nitakuja kuilinda kwa kuwekea beacon, na Mungu nawapia, hakuna mtu atakayegusa.
Tumeshapima kijiji.
Sikilize.
Hatupimi mara mbili.
Nyamazeni, nyamazeni. Nyamazeni. Nyamazeni, sikilizeni, nyamazeni. Mheshimiwa DC, naomba nikupe siri kidogo ya kijiji. Kidogo tu, naomba tu nikupe siri ya hiki kijiji.
Ngoja nimalize mwenyekiti.
Majina yangu mimi naitwa Sanare Selepu Molel. Lazima tutarajie amani kwa sababu sidhani kama kuna mtu ambaye yuko juu ya serikali. Na DC ndio serikali yetu. Shatoa maelekezo, basi nafikiri amani itaendelea kuwepo. Naridhika kwa viwanja vya zamani vile 180, lakini sio 378, kwa sababu 378 ndio hivi vimemega eneo lote hili mpaka eneo la bwawa upande huu.
Na ndio chanzo cha vurugu ni hivyo viwanja. Maana yake ni kwamba ukiruhusu hivyo viwanja 370 ni kwamba eneo la mifugo kuingia bwawani kupata maji hakuna. Lakini tunajua kulikuwa vimegawanyika mara mbili. Kuna viwanja 180 ambavyo viligawanywa wakati wa enzi ya marehemu Mwenyekiti Kidenga. Hivyo ndio tunajua vilikuwa 180, lakini sio hivi vya sasa vya 370. Kama ni hivyo basi ni sawa, hivyo havina vurugu. Kwa sababu vile 180 havina shida. Hivi 378 ndio vina shida, ndio hatutaki. Kwa sababu hivi ndio tunasema vimemega eneo hili lote la bwawa ambalo sasa ukiweka viwanja huku ng'ombe watapita wapi ili waweze kuingia bwawani kupata maji.
Mheshimiwa DC amekuja hapa kwa ajili ya huu mgogoro. Huu mgogoro umepikwa na huu mgogoro anaufahamu. Umesikia? Na anayesababisha haya yote ni mheshimiwa diwani, lakini yu ni wa kwetu. Ni wa kwetu. Kwa hiyo tulieni. Mheshimiwa DC atazungumza na sisi na tunajua kila kitu. Si mnajua jembe la zamani halina vielelezo? Halina vielelezo. Lakini jembe la sasa hivi tumeshapata vielelezo vyote. Kwa hiyo mimi ninachowaomba, kama ninavyowaombaga kila siku, tulieni, msitengeneze fujo. Tusitengeneze fujo. Nilishakiri mbele ya ofisi na DC anajua kwamba mimi katika utawala wangu najua naongoza vitongoji 6. Si kweli? Na kitongoji kinachonipinga ni kitongoji kilichohoji ardhi ya kijiji. Kitongoji cha Orkolili na kitongoji cha Kitosokoi ndio wanaonipinga pinga tu. Lakini nyewe tulieni. Na uzuri moja, waliohoji ardhi wapo hawajafa.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.